Mada yetu leo itakuwa inahusiana na swala la ubatizo. Kabla tujaendelea sana, niweze kuwakaribisha wajumbe, karibuni sana katika kipindi chetu hiki. Tuanze hapo, ndugu yangu mtumishi wa Bwana, ujitambulishe kwa majina yako tuweze kufahamu na watazamaji waweze kutambua. Karibu sana.
Asante sana. Majina yangu naitwa Lucas Kunbati, mwinjilisti, natokea hapa hapa Pentecost.
Ndio, karibu kaka.
Ya, kwa majina naitwa Fred Michael, ni mhudumu wa kawaida tu.
Amina. Karibu kaka.
Kwa majina naitwa J Ministry, ni mtumishi.
Ndio. Amina. Na mimi niweze kujitambulisha mtazamaji, naitwa Moze_AG, ni mtangazaji wako katika SeTVPlus. Basi twende moja kwa moja kuweza kuianza mada yetu. Mada inahusiana na ubatizo, lakini kwenye ubatizo tunazungumzia kwamba ni ubatizo upi sahihi kati ya ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu au ubatizo wa kwa jina la Yesu Kristo. Tumeona watumishi mbalimbali wakiweza kubatiza watu kwa kutumia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, lakini pia kuna ambao wanaweza kutumia jina la Yesu Kristo na kubatiza kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ni ubatizo upi sahihi kati ya kwa jina la Yesu Kristo au ubatizo wa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu? Tuanzie hapa kaka, wewe unahisi ni ubatizo upi sahihi kati ya hizo mbili?
Yeah. Sio neno kuhisi.
Ndio,
Ubatizo halisi na wa uhakika ni ubatizo wa kwa jina la Yesu Kristo.
ndio, ndio,
Ubatizo wa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni mafundisho ambayo hayako kwenye Biblia isipokuwa ni agizo lililoagizwa na Yesu, na hawa walioagiza wafuatilie, je, walifanya hivyo?
ndio,
Kwa sababu ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu lilikuwa ni agizo, sio kitendo halisi.
ndio,
Na kitendo halisi ukikifuatilia ndio unapata kwamba ubatizo halisi ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Sasa turudi kwenye upointi kwamba wanaobatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu watupatie maandiko.
ndio,
Mimi niko na maandiko yanayojibu ubatizo kwa jina la Yesu Kristo.
ndio. Shikilia hapo, shikilia hapo.
Yes.
Tumemsikia anasema kwamba yeye anayo maandiko yanayojibu kwa ubatizo wa jina la Yesu Kristo. Twende kwa kaka hapa. Wewe unahisi upande upi uko sahihi kati ya hii mada ambayo tumeweza kuisikia?
Amina, amina sana.
Ndio,
Wakati mwingine kila mtu waga na upana wa mawazo, ana upana wa fikra, lakini labda hebu tuzungumzie kidogo, tumjue Baba ni nani, tumjue Mwana ni nani, alafu pia tumjue Roho Mtakatifu ni nani.
ndio, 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 ndio,
Watu wengi tunachanganya hizi ofisi. Mimi nawaga napendeleaga kuita ofisi kwa sababu nikisema Baba, nikisema Mwana, nikisema Roho Mtakatifu ni kitu hicho kimoja.
kimoja. Ndio,
Sasa ninapojaribu sasa kuelezea kwa habari ya ubatizo, wanaposema kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba tunaposema tufungue hivi au tujue kwamba Baba ni nani, Mwana ni nani na Roho Mtakatifu ni nani. Soma kitabu cha Mwanzo
ndio,
sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano pale. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
ndio, vilindi vya maji, ndio,
Sawa, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
mbingu na nchi, giza vya maji,
Sikiliza pointi inayofuata.
ndio,
Mungu anajaribu sasa katika ile hali ya uumbaji. Sawa, hapo tunasema ni Mungu muumbaji. Sasa kwa nini hizi roho na mwana zinasimamia wapi? Mimi naweza kusema kwamba ni kitu kimoja. Ukisema Baba, ukisema Mwana, ukisema Roho Mtakatifu ni kitu hicho kimoja, ila wana pray kwenye ofisi tofauti, ila Mungu ni huyu mmoja.
Ni kitu kimoja tofauti tofauti. Mungu mmoja. Sawa, shikilia hapo, twende kwa mtumishi wa Mungu hapo.
Ndio, naam.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio,
Mimi niseme labda kitu kimoja, nije katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19.
Mathayo. Ndio,
Kuna maagizo ya Yesu hapo ya mwisho kabisa anawaachia wanafunzi wake. Tuanzie hapo. Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ndugu mtangazaji, agizo la Yesu ambalo ameliacha kwa wanafunzi wake ni kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio, Sawa.
Ili fundisho la kusema kwamba kubatiza kwa jina la Yesu, hili sio agizo la Yesu.
Ndio.
Na hili fundisho nafikiri ni fundisho ila liko sahihi. Hili fundisho sio salama, kwa sababu agizo la Yesu mwenyewe aliye Mungu aliyekufa msalabani amesema kwamba batiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa agizo la kusema kwamba ubatiza kwa jina la Yesu, hili sio sahihi.
Sawa, hili sio sahihi.
Sio sahihi.
Kwa kifungu hiki ambacho umesema ndio umepata hiyo concept ya kusema kwamba hiyo sio sahihi. Basi shikilia hapo. Turudi kwa ndugu hapa. Amesema ana vifungu ambavyo vinaweza kuelezea kwamba ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo tu. Kaka, unaweza ukatuambia sasa ni vifungu vipi ambavyo vinatetea hoja ya kubatiza kwa Yesu Kristo?
Okay. Sasa turudi kwenye pointi.
Ndio.
Nenda Matendo
Matendo 2.
2:38 alafu uisome.
Matendo 2:38.
Uisome.
Nitasoma kwa kifupi. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Sawa, hilo ni andiko la kwanza.
Ndio.
Ukishuka chini hapo utapata watu waliobatizwa hivyo yapata watu 3,000.
Ndio.
Sasa mimi hoja yangu kuu, Yesu ameagiza hivyo na tuna maandiko mengi tu isipokuwa muda ni mfupi.
Ndio. Ndio.
Mtu mimi nimeonyesha hapo kwa jina la Yesu Kristo. Nipate mtu mmoja aliyebatizwa hivyo, cha kwanza. Cha pili, andiko lingine lipo, fungua hiyo hiyo Matendo ambayo ni 10 mstari wa 48, uone kile ambacho Biblia inasema.
Ndio, Matendo 10. Matendo 10 mstari wa 48.
Ya mstari wa 48. Uone kwamba je, wewe ukisema sasa ni uongo, maandiko ndio tuyashushue ama tusikize kile ambacho mtu anasema?
Nitasoma.
Yes.
Matendo 10:48 inasema, akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha.
Inatoshea. Hata ukitaka lengine pia nakupa waliobatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma Matendo 19 mstari wa kwanza anaeleza kuhusu kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa mimi ni kweli Yesu ameagiza na ni Mungu wangu, ila katika hali ya kuagiza ukumbuke kwanza kitu kimoja.
Ndio. Ndio. Yes.
Yesu huyo huyo alimpa mamlaka Petro, akamwambia utakachokifunga duniani na mbinguni kimefanyaje? Sasa huyu kaanza hivyo kufungua kwa kubatiza kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unayekuja mwingine ni nani zaidi ya kusikiliza kile Biblia inachosema
Ndugu mtazamaji wa SeTVPlus, kama ulivyoweza kuwasikia wajumbe wako hoti sana na wanao shuhuda za kutosha kupitia vifungu vya Biblia. Kwa kumalizia kwa haraka haraka, kwa kifupi kaka, unaweza ukatetea hii hoja kwa namna gani kwa kumalizia kwa dakika chache?
kwa maandiko?
Naam, naam.
Ndio.
Natetea kwa mstari ule ule kwa sababu uko wazi.
Ndio. Ndio.
Nikisema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio.
Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Sawa. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza, giza akaliita usiku, nuru akaita mchana, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Pale tayari kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Hivi vitu haviachani, vinafanya kazi the same, vinafanya kazi pamoja. Huwezi kusema kwamba Yesu unamkubali, Roho humjui, wala
Sio pointi yangu.
Mwana humjui.
Sio pointi yangu.
Sawa, sawa, sawa.
Unanielewa? Sasa ngoja nimalizie hapo.
Ndio, kwa kifupi kidogo.
Yes. Sasa ninaposema kwamba hizi ofisi zinafanya kazi pamoja, Mungu yeye utimilifu wake upo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sio kwa jina la Yesu.
Ndio.
Yesu ile ni pati tu kwamba ya jina lake. Mungu ana majina mengi.
Sawa.
Unanielewa? Ana majina mengi, ila anasimamishwa na Utatu Mtakatifu ambao ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani sasa nielezee kifupi tu.
Ndio.
Yaani ni sawa na mimi J Ministry, nina ofisi Tanga, nina ofisi Dodoma, nina ofisi Arusha.
Ndio.
Ila Arusha kule nimeweka bidhaa zangu tu, ila watu wanajua hii bidhaa ni ya J Ministry. Sawa sawa. Sasa atakayenunua bidhaa yangu Arusha, atakayenunua bidhaa yangu Dodoma, atakayenunua bidhaa yangu Tanga, anasema nimemuungisha nani? J Ministry. Mimi ni mimi mmoja ninayefanya zile biashara zote, lakini mimi ni mimi mtu mmoja.
Mmoja.
Zile ni sehemu tu za ofisi ili Mungu aweze kupata utimilifu wake. Na ndio maana alivyosema kwamba alivyoumba ulimwengu akasema ikawa hivyo.
Sawa, lakini pale tayari alikuwa Roho anafanya kazi, neno alikuwa maana alivyosema kwamba Mungu akasema, alitamka nini?
Ndio, ndio.
Alitamka neno. Neno ni nani? Neno ni Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa ni Mungu, pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika.
Alikuwa ni Mungu, hakuna kilichofanyika.
Ndani yake neno ndimo ulimokuwemo uzima, nao uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya na gizani, wala giza halikuiweza.
Basi. Amen. Amen. Naomba nikukatishe. Naomba nikukatishe hapo mtumishi.
Naam, naam.
Hivi, okay, subiri kwanza kutosha. Kuhusu kwa mfano umezungumzia habari ya Mungu mwenye nafsi tatu. Kwangu mimi halikai kwenye akili kwa sababu hutanipa maandiko. Yaani nina uhakika. Tunachozungumzia ni pointi ya ubatizo. Na hiyo ndio tupate kiini cha maandiko, sio mtu anavyonyumburisha mambo. Kwa sababu mimi nimetoa maandiko sehemu mbili. Wewe unipatie sehemu moja ya mtu mmoja aliyebatizwa kwa jina la Baba, sawa ni agizo, lakini Yesu aliingia gharama hapa kwamba kaeni kwanza hapa mjini. Mkishapata nguvu inayotoka juu ndio mtaelewa Baba ni nani, Mwana ni nani, Roho Mtakatifu ni nani. Kwa sababu unapochanganya mambo kuhusu ubatizo, itakuwa kwanza umeenda umbali, haujajibu hili.
Sawa.
Pointi ni ubatizo
Sawa, asante kaka. Nirudi kwa J Ministry hapa.
Ndio, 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 ndio.
Swali la msingi katika vipengele hivi ambavyo umejaribu kueleza, wewe sasa unasimamia upande gani?
Naam.
Kwamba je, anayebatiza kwa jina la Yesu Kristo au anayebatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, yupi yuko sahihi? Kwa kifupi tu.
Kwa kifupi naweza nikasema kwamba anayebatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, yeye ndio yuko sahihi, kwa sababu hata Yesu wakati anawaamuru wanafunzi wake kwamba kama alivyosema mjumbe kwamba aliwaambia msubiri mpaka mtakapovikwa nguvu kutoka juu. Ile nguvu ilikuwa ni ya nani? Ile nguvu ni ya Roho Mtakatifu. Na nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa jina, na atakayebatizwa, atakayeamini na kubatizwa atafanyaje? Lakini alisema mtawabatiza hao watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kwa jina
Hajasema kwa jina la Yesu.
Asante, asante. Malizie pale Bwana Lucas, kwa kifupi sana, kwa kifupi sana.
Asante sana. Naomba tusome kitabu cha waraka Yohana wa kwanza 5 mstari wa 7 na wa 8.
Waraka wa Yohana wa kwanza,
5 7 na 8.
waraka wa Yohana wa kwanza 5:7 na 8. Ndiyo, nitasoma. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Niendelee.
Endelea mstari wa mwisho.
Kisha watu watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa
kupatana.
hupatana kwa habari moja.
Labda niseme hivi, ubatizo unaobatizwa kwa jina la Yesu tu sio ubatizo sahihi, kwa sababu maandiko hapa nasema watatu hawa washuhudiao mbinguni.
Ndio.
Maanake ubatizo ulio kamili lazima ushuhudie kwa watatu hawa.
Kwa watatu hawa.
Watatu hawa ndio ubatizo ulio kamili ulioamuliwa na Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Watatu hawa washuhudiao mbinguni, jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Mwana. Yes.
Sasa ubatizo huu ukisema kwamba kwa jina la Mungu sio sahihi, kwa jina la Roho Mtakatifu sio sahihi, kwa jina la Yesu sio sahihi. Ubatizo unakamilishwa na Utatu Mtakatifu.
Mtakatifu. Sawa, ubatizo unakamilishwa kwa Utatu Mtakatifu. Mtazamaji wa SeTVPlus, umeweza kusikia wajumbe mbalimbali ambao wameweza kuelezea na kudadavua hii mada kwa kirefu sana. Nikuachilie wewe nawe pia uweze kutoa maoni yako, uweze kucomment pale kwenye video hii.
Lakini kabla haijazimwa sijapata jibu, kwa sababu mimi nimetoa maandiko, nataka maandiko. Hizo ni lugha za kuruka. Mimi ninayo zaidi ya hayo niliyosoma mawili. Nataka mtu aliyebatizwa hivyo, kwa sababu maandiko ndio yanayosema, yani yanayozungumzia uhalisia, sio vile mtu aonavyo wala kurukaruka. Mimi nimetoa sehemu mbili.
Ndio.
Nataka maandiko, sio kurukaruka. Mimi nimetoa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Nataka maandiko.
Ndio.
Yes.
Anataka maandiko.
Yaani sio kunirukaruka, nataka maandiko kama nilivyotoa mimi.
Sio hataki kurukwaruka, anataka maandiko kama alivyotoa yeye maandiko.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba amesimamia yale maandiko aliyoweza kuyatoa, na yeye bado anaamini ya kwamba ubatizo kamili ni ule ubatizo wa Yesu Kristo.
Ndiyo. Hilo lilikuwa ni agizo.
Hilo lilikuwa ni agizo kama ambavyo alivyosema.
Sawa, walioagizwa walitenda hivyo.
Asante ndugu mjumbe, asante.
Tukiwafuata wamebatiza kwa jina la Yesu.
Samahani na swali, naomba niulize swali mtanga samahani.
Ndio.
Labda niulize swali moja ndugu yangu, mtumishi mwenzangu. Maagizo ya Yesu. Unafuata maagizo ya Yesu, unafuata maagizo ya Petro.
Nafuata maagizo ya Petro kwa sababu alipewa sikiliza, namfuata Yesu pia.
Sio ya Yesu.
Petro alipewa mamlaka yote. Labda hebu nikuambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Soma kitabu kinachoitwa kitabu cha Mathayo 16:19, alafu uruke hiyo ndio uniambie kwamba eti unafuata kipi, kwa sababu tunachotakiwa tunafuata maandiko yote.
Ndiyo.
Mimi namkubali Yesu, nakubali Roho Mtakatifu. Habari ya kuruka maandiko ndipo kipengele kinapoanzia. Hebu soma hiyo.
Mathayo 16:19, ndugu mtazamaji, nasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Ehe. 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 Sawa. Ehe. Sawa. Ehe. Sasa alipoanza kufungua ubatizo hapa kwa jina la Yesu Kristo, unarukia wapi? Nipatie andiko linalosema yeye aliacha hilo akabatiza vile alivyoagizwa. Ukinipatia hilo mimi tuko pamoja. Usiponipatia we ni muongo, inabidi urudi kwenye Biblia. Walifanya lile agizo au walibatiza kwa jina lipasalo kuokolewa kwalo?
Huwa anafuata maagizo ya Petro, anafuata maagizo ya Yesu.
Hii hapa inarukwaje? Kwamba yeye alipewa mamlaka, atakalolifunga kule juu limeitikwa, atakalolifungua, kila atakachokifanya Mungu amempa mamlaka hiyo. Sasa wewe unaruka kupitia wapi?
Kwa hiyo hichi kilifunguliwa duniani, ina maana kwamba mbinguni pia bado kipo hivyo hivyo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ina maana lazima tukiishi hichi.
Yes.
Samahani kwa kumalizia hiyo Mathayo 28 mstari wa 20 nasema hivi kwamba na kuwafundisha yote
Sasa nataka samahani
Sawa.
kuyashika niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ehe. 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 Sawa. Hapo hapo usicheze.
Tafsiri yake nini?
Ehe.
Ukitoa fundisho kinyume na maagizo ya Yesu ni makosa makubwa sana.
Ehe. Kwa hiyo utaniambia hapa Matendo 2 walikosea. Unijibu hapa hapa, maana unasikika kote duniani.
Kwamba
Una hii imekosewa?
Matendo 2 ambayo
Mimi nasemaje? Ukifanya kinyume na maagizo ya Yesu ni dhambi.
My God.
I said
Fundisho sahihi ni kubatiza kwa Utatu Mtakatifu.
Nilitaka nimuulize swali tu mheshimiwa hapo kwamba unaweza ukaniambia kwamba Petro yeye alipewa mamlaka ya kubatizwa na nani?
sawa.
Eh?
Petro alipokea mamlaka ya ubatizo na nani?
Na nani?
Nani alimpa Petro mamlaka ya kubatiza kwa jina la Yesu Kristo?
Mamlaka ya kubatiza
Yeah, ni Roho Mtakatifu.
ni Roho Mtakatifu.
Yeah.
Sasa tunarudi kule kule. Huwezi kusema nabatiza kwa jina la Yesu afu Roho Mtakatifu unataka umweke pembeni.
Mweke pembeni.
Ni pale pale ndiye aletwa.
Akati yeye ndiye aliyetoa mamlaka ya kubatiza
Ndio maana nasema ni the same.
Sikiliza.
Hizi ofisi tatu ni lazima tu tutakubaliana.
Lazima ukubali nazo.
Twende kulia kushoto, lazima tutakubaliana. Sasa Yohana, sawa? Akasema mimi nabatiza kwa nini? Kwa maji.
kwa maji.
Lakini yupo mtu ambaye anakuja anabatiza kwa nani? Kwa nini? Kwa moto. Moto ni nani?
Kwa moto.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Tunarudi mle mle tu. Hapo hatuwezi kukwepa.
Hatuwezi kukwepa.
Anasema huyo mtu siwezi kuifungua hata diria ya miguu yake, ya kiatu chake. Kwa nini? Yeye anabatiza kwa ule ubatizo wa maji, lakini ile mamlaka ni ya Yesu Kristo mwenyewe.
Amina. Naomba tumalize ndugu wajumbe.
Naam.
Naomba tumalize. Naomba tumalize.
Amen.
Naomba tumalize. Huenda mtazamaji wa SeTVPlus tusiwe na majibu sahihi, lakini wewe pia unaweza ukawa na nafasi ya kuchangia hii mada. Unaweza ukaandika comment yako hapo chini, unaweza pia ukalike na ukashare kwenye TV yetu ya SeTVPlus. Asante kwa kututazama, asante kwa kushiriki pamoja nasi. Mungu akubariki sana na Mungu akuongoze namna ya kuweza kuweka majibu sahihi ili watu waweze kuwa na ufahamu mkubwa kuhusiana na hii mada ya ubatizo. Asante sana, mimi mtangazaji wako wa Moze_AG. Mungu awabariki.
Yeah, nashukuru sana. Ila mimi ninachojaribu kukizungumzia ni kupata usahihi wa maandiko, si vile mtu ameweza kuweka sawa, kwa sababu maandiko yanasema hayafasiriwi kama apendavyo mtu fulani tu, bali hao walioandika waliongozwa na Roho Mtakatifu. Hiyo iko sawa.
Amina. Lakini yote na yote tutaenda kulia, tutaenda kushoto, lakini Mungu atabaki katika ofisi zake tatu, atabaki katika Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huwezi kumtoa hapo.
Karibu.
Asante sana. Niseme kwamba agizo kamili la Yesu ni kubatiza katika Utatu Mtakatifu. Asanteni sana.
Amen.